The good thing about me, I have accepted that hii ugonjwa ishaniweka chini. Sawa. So the next big thing ni msimiss event, mkuje tu mwambie mamangu pole. Sawa. I'm very sure hii mwaka haiwezi isha. Si niliwaambia? I told you this year, but I have accepted it wholeheartedly. Unajua kukubali ni kitu mzuri. Sawa. It's okay. Kuna watu watakuuliza, "Oh, utakufa lini? Oh, hujakufa bado." Yes, the day will come. And when it comes, don't miss the event. Just come home, say hi to mom. No, sahi hata niliamua tu kukunywa kabisa juu nilishindwa kucontrol. Ni kidney si moja ilifail, wanafaa kutoa, hata niliwaambia wasitoe na liver. Sasa si hata wewe mwenyewe utashindwa, utadu.
Oh my goodness, guys, that is Peter Kioi, watu wangu. Na this time loud, mimi sitasema ati Peter Kioi anataka mchango because Peter Kioi have been away from online, okay? Na hiyo si kawaida yake. Guys, venye mnajua Peter Kioi, Peter Kioi anapenda sana kukaa pale online akitukana watu, akitoanisha watu. Yani ni ule msee mwenye huwa anajisikia sana ati yeye, mimi niko hapa na lazima watu wajue na wanitambue. Most of the time utamuona Peter Kioi, okay, he used to earn very good, very very good on TikTok, okay? Yeah, but of late guys, kutoka last year around mwezi wa allowed kutoka mwezi wa nane hapo Peter Kioi amekuwa away and that guys ni kitu yenye pia mimi kama TNC nilikuwa najiuliza sana kabla yeye mwenyewe akuja aseme he have been away because alikuwa msick. Mi mwenyewe nilikuwa najiuliza sana because nilinotice kuwa Peter Kioi amepotea sana kwa mtandao. And guys, let me tell you, Peter Kioi alikuja na akaambia watu kuwa he have not been feeling good. And guys, sometimes tunasemanga okay, mi nikikuja hapa niwaambie mashinda zangu, you will never know ama nadanganya ama naongea ukweli, okay. Kitu muhimu ni maybe mtu akuja kwa ground ajue kuna shida gani. And mtu kama Peter Kioi ni mtu mwenye amekuwa pia akidanganya sana kwa mtandao. So mara anasema sijui mtoto wake amekufa, watu wanamchangia, mara sijui anasema ako na shida ya nini, sijui gari imefanya accident whatever, na watu wanamchangia pesa, okay. So ile time yenye alikuja kusema he have been sick, mimi kwangu nilijua something happened to Peter Kioi, okay? Maybe sickness ama maybe pesa yake kwa bank, okay? Ili like kuna time alikuwa amesema pesa yake ilifungiwa, like yani ameambiwa ile pesa yenye huwa anapata from TikTok, okay, it's fraud, okay, na akasema kuwa bank account zake zimekuwa frozen, okay. So mimi nilikuwa nafikiria maybe it can be that ama maybe something else have happened, because I don't think like pia bank waki freeze you'll be there and you'll be stressed, and but you'll be stressed for some time, but sometime pia utafanya nini, you'll be back, okay. Lakini hii Peter Kioi hakufanya hivyo. Mm. We have seen some people's their money being frozen like Shiro Sherry, okay, and until today she always come online na pesa zake na viewers wake kidogo, okay. And mnajua Shiro Sherry kuna time yenye alikuwa anawika sana, but pesa yake ile time yenye pesa yake ilikuwa frozen, ndio hao gifters wakaenda, ndio hao ya watu pia viewers wakashuka chini, but she still comes, okay, but very very different from Peter Kioi. Peter Kioi hata anaweza maliza one week kama hajaingia live on TikTok, of which it's very very different from life yenye alikuwa anaishi hapo awali.
So ile time yenye alikuja kusema ni mgonjwa, mimi nilinotice kuwa inawezekana kuwa ni mgonjwa or something else might be happening, okay? So in that time Peter Kioi alikuja akasema kuwa ako na shida ya kidney na pia liver kidogo, okay? Lakini akaambia watu sio shida kubwa, shida kubwa yenye alikuwa nayo ni juu alikuwa anakunywa pombe sana, na akasema kuwa aliambiwa kuwa akiacha pombe venye sijui liver ilikuwa imekuwa kubwa, sijui itarudi tena, okay? But of late pia amekuwa amepotea, akachangiwa, watu wakamchangia sana. I think maybe alienda nyumbani like 1M, watu walimchangia sana na roho moja, hata kama kuna watu wenye walimpiga kama kina Diana Ross, okay? Wakasema asichangiwe. Diana Ross akasema anataka akufe, akasema hata haezi maliza mwaka. So watu walimchangia na walimchangia kwa wingi na pesa mingi sana aende hospitali. But Peter Kioi instead ya kwenda kutumia zile pesa na kupona, Peter Kioi alienda akaona kuwa ni kama haezi pona, and he have been drinking, he have been drinking, yani hajawahi acha pombe, na aliambiwa usipoacha pombe my friend, okay, nakwambia this kidney and liver ndio zitakumaliza. And mnajua guys, kama daktari amekufanya kitu and you continue doing it, Sasa hiyo ni kujitakia kwako. Saa hizi Peter Kioi have come again online na akasema kuwa yeye mwenyewe anagoja tu akufe and he know hatamaliza hii mwaka. Kwa sababu ya nini? Sababu ni yeye mwenyewe ameshindwa kuacha pombe. Okay? Amesema ameshindwa kuacha pombe, he have accepted that he will die. Okay? Na hana shida. Yeye mwenyewe hana shida, hata akikufa he have accepted. Okay? And guys, of which huwezi nyamaza tu hivi useme you have accepted na ile kitu yenye daktari amekukataza you continue doing it. That means Peter Kioi is already tired with this life. But guys, ukirudisha akili hapo nyuma, you know guys, mimi huwa naangalia naona okay, there is this gift that these TikTokers used to receive, okay, and they used to receive a lot of money, a lot of money. Akina Chira, Brian Chira mwenye alikufa, okay? Akina Nyako. Saizi mnaona life ya Nyako. Life ya Nyako saizi ni kukaa tu chini na kutukana watu, kuambia venye TikTok inafanya kazi, hataki watu wengine wagiftiwe. Anasema hata saizi akasikia gifter wake wamekufa, anaweza furahia sana because anasemanga hao gifter ndio walimharibia maisha yake, okay? That's Nyako. Anasema alikuwa na life mzuri sana before akuwe TikToker, before akuwe na wale gifters, but after gifters kukuja na kumgift na akapata pesa mingi sana, hapo ndio maisha yake ilianza kuharibikia. I think and that of Brian Chira, watu wangu, because Brian Chira alikuwa na gifter wakubwa sana akina King Roso. Peter Kioi pia yeye alikuwa na gifter au akina King Roso na watu wengine. Someone else, Nyako, King Roso pia alikuwa pale, gifted Nyako 200 lions in one day. That is about 6 million, okay? Kenya shillings yenye Nyako anasema ali receive that day. She received 6 million Kenyan shillings in a day. Watu wangu, niambie mtu tu amekuja tu amekugift 6 million in a day. Eh? Kwani hana kazi ya kufanyia hizo pesa? So Peter Kioi life yake ilikuwa alipata pesa mingi sana, but after kupata zile pesa, mi I don't know, mimi sijui zile pesa zilikuwa, to be honest, sijuangi zile pesa zilikuwa na nini, because it's sad watu wangu, it's very very sad. Huyo mtu amepata pesa, amegiftiwa sana, how comes after that life yake inaharibika? Hata hakuna mtu mwenye anaelewa life yake inaharibika aje. Peter nani Chira alikufa tu hivyo.
Hata hakuna, yani hata waleo hakuna mtu mwenye hawai elewa, okay? Nyako ndio huyo kila wakati analia kwa mtandao. If you go in her TikTok, hii nini yenye alituonyesha saizi inaitwa TikTok clip, you can see that Nyako zile pesa zenye huwa ana earn per day, yani ni pesa kidogo, ni kama 2,000, 3,000, hizo ndio huwa ana earn, while others are earning hundred of thousand in a day hapa Kenya, okay? And Nyako ako na jina kuwaliko, lakini Nyako amekuwa chini, okay? So I don't know what happened, au watu wakarudi chini, nyota zao zikaisha. Mtu kama Peter Kioi saa hizi analia tu, uchungu, mwili nauma and whatever, okay? So mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let's guys, mambo ingine we, hata pesa zingine ukipata mtu wangu, acha tu kufurahia tu hivi hivi, eh? Ni unaomba Mungu, zikishafika kwako tu hivi hivi, kwanza unajitakaza, unaomba Mungu, unamwambia Mungu nisaidie, yeah, all that, because you can receive money ufikirie ni baraka kwako, but zikuje kukua laana kubwa kwako. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love.